Yako ama hiyo ndio. Jana hatukukuwa na mada, lakini tulielewana ya kwamba, hebu nione wale ambao hawakukuwa jana, wale ambao hawakukuwa, kumbe wazee ndio wengi leo. Sawa sawa. Jana tulielewana ya kwamba ikifika wakati wako wa kuoa ama kuolewa, atakaye kukupenda ama utakayempenda, chunguza miaka. Miaka isiwe namba. Ikiwa namba utajuta baadaye. Kijana asidi msichana miaka 2, miaka 4, miaka 6. Hiyo ni kulingana na kitabu kinaitwa Happiness in Marriage. Lakini msichana asizidi mvulana hata mwezi mmoja. Ni kwa sababu gani? Female have six senses whereby male have only five senses. Hivyo basi akikuzidi atakuwa mtawala, na atakaye kukuzidi miaka asikuzidi miaka 7, 8, 9, 10 na 15, maana reasoning capacity haitakuwa the same. Hivyo basi miaka isiwe namba, bali miaka iwe kitu cha kutiliwa maanani. Leo sitarudia ya jana, maana nikirudia ina maana ya kwamba hatutaingia kwenye somo la leo. Na vile ninafahamu na vile najua vijana, usipowafundisha mambo na ndoa hujawafundisha. Ndio maana jana wakati nilikuwa naweka msingi, nikaepa, nikadivert, nikaleta mambo na kujipanga, ili Mungu aweze kutusaidia kama vijana, sana sana wasichana, tusifikirie ya kwamba wakati tunatembea nusu uchi hivyo ndivyo tuko sokoni. Maana wahenga walinena, kipaya cha jitembeza kisuli chafanya nini? Hata ukivaa vazi refu, anayetaka kukupenda atakupenda. Na hata ukivaa nusu uchi, ikiwa hakuna mtu wa kukupenda, utakuwa ukivaa nusu uchi tangu Sunday mpaka Sunday bila mtu kukuuliza hata jina. Hiyo basi Mungu atusaidie tunapoyasoma kutoka kwa Biblia tuyatilie maanani. Leo niliahidi ya kwamba tutajifunza 10 golden secrets of marriage, yaani maneno 10 ya siri ya ndoa, yale mtu anafaa kujiandaa nayo, yale mtu anafaa kuyajua kabla hajaingia kwenye ndoa. Ndiyo akuna msichana wa kutongoza, ndiyo ana kijana wa kumtongoza, ama akuna msichana ambaye anatongoza. Yaani yale ambao unafaa kuyatilia maanani, maana yatatokea. Ujiandae mapema ili yakitokea uwe umeyajua. Sasa yasiwe mzigo na usije ukaanza kusema kwamba laiti ningalijua, I wish I knew. Sasa hayo maneno yasije kwa mafikira yako. Number 1, jua ya kwamba sasa nitasoma Kiingereza kisha baadaye niweze kuyaleta kwa lugha ya Kiswahili vile Mungu ataniwezesha. Number 1, wakati unataka kuoa ama kuolewa, jua ya kwamba yule ambaye umempata, yule ambaye amekupata, jua ya kwamba everyone you marry has weakness. Every rose flower has its own thorns. So you underline the word weakness. Yeyote yule ambaye umempenda ama amekupenda, jua ya kwamba ako na weaknesses zake. Usifikirie ya kwamba sasa umepata malaika kutoka mbinguni asiyekuwa na weakness. Sasa weakness Kiswahili ni nini? Udhaifu wake. Udhaifu. Si niliwaambia Kizungu wakati wa subject ya Kizungu, Kingere ilipogongwa ya kwamba ni Kiingereza kinaingia, nilifikiria ni break. Sasa ndio maana Kizungu kinanichanganya. Hivyo basi kumbuka ya kwamba kila anayekupenda, unayempenda, ako na weaknesses zake.
Hiyo basi usije ukafikiria kwamba Mungu ametuma malaika akuoe. Mungu ametuma malaika uweze kumuoa, lakini kumbuka ya kwamba kila mtu hako na udhaifu wake. Sasa akiwa na udhaifu wake, mchukue vile alivyo. Usije ukaanza kumbadilisha ya kwamba ikiwa unanitaka I want A B C D. Wewe ikawa ako na weakness ya kusahau, mnaongea na anasahau. Wewe anza kumzoea ya kwamba baada ya maongezi anasahau na unamkumbusha, na hiyo ndio itakuwa kazi yako. Weakness zake. Number 2. Okay. Number 2, everyone you marry has a dark history. Yaani yeyote yule ambaye umempenda ako na historia yake ikiwa na giza giza fulani. Giza giza fulani. Giza kama gani? Huenda ikawa msichana ambaye umempenda alikuwa na historia ya kufanya abortion, vile tulisoma jana ya kwamba wape Bwana, wape wanachokistahili. Huenda ikawa kijana anayekuoa ama ambaye amekupenda alikuwa mwizi hatari, lakini kwa njia moja au nyingine Mungu amemuokoa na amekuelezea, amekuwa frank, amekwambia kwamba mimi Mungu amenitoa mbali, maana nilikuwa mwizi hatari sana. Sasa anapokuelezea na umemkubali jinsi alivyo, mwandishi anasema ya kwamba no one is an angel. Avoid digging one's past, forgive and forget. Ikiwa amekuelezea sasa, msamehe na ukasahau. Isifike wakati mmekosana unamwambia kwanza sikujua, kwanza nimekumbuka. Usiwe mtu wa kukumbuka, usiwe mtu wa kutojua, maana umejulizwa. Ikiwa amekwambia ya kwamba aliolewa kwingine na kwa bahati mbaya hakuishi, maana maisha yalikuwa magumu. Wakati mmekosana, usiwe mtu wa kumkumbusha kwamba haya ndio ulikuwa unayatenda pale ukashindwa kuishi huko, sasa si mimi nitakuweza. Hiyo basi usiwe mtu wa kukumbuka yale ambaye umeelezewa na mwenzako. Number 3. Number 3. Every marriage has its own challenges. Kila ndoa iko na changamoto kivyake. Sasa anasema kwamba marriage is not a bed of roses. Every shining marriage has gone through its own test of fire. Yaani kila ndoa iko na changamoto, na hapa ndipo wasichana wanapotea kabisa. Yeye anaona maisha ya jirani, anataka yale maisha yatoke kwa jirani yaje kwake. Yaani anapowaona wakitembea kwa gari, na yeye anatamani hiyo gari, na ile hali mume wake kuafford hata pikipiki. It's not 1 plus 1. Ananuna, anagombana kila wakati. Hivyo, yani yule akuelezee yale ambayo alipitia mpaka ameingia ndani ya kaa, utashangaa. Hiyo basi kila ndoa iko na challenge yake. Huenda walikuwa wanalala njaa, lakini siku baada ya nyingine Mungu amewabariki. Leo wanakula pamoja na siafu. Hiyo basi usiangalie vile wengine wanaishi na wewe utamani ya kwamba nataka maisha yale. Hawagombani, kazi yao ni kusema pepo pepo. Akwambie mahali ametoka, hilo jina pepo hata hajui lilianza namna gani. Maana mahali alianzia alikuwa anaitwa stupid.
Hooligan. Lakini baada ya stupid hooligan leo ni pepo. Na hata wewe vumilia mahali uliko, kesho utakuwa umesonga hatua. Hivyo ndio maana anasema kwamba every marriage has its own challenges. Akaanza kusema kwamba kila ndoa imepitia changamoto. Wenda ikawa umeolewa, mama mkwe ni mkali vilivyo, na unapoangalia mwingine kando unaona ya kwamba afadhali huyu angekuwa mama mkwe, ingekuwa vizuri sana, na yule ambaye ameolewa hapo mahali unatamani akunong'onezee yale ameyapitia mpaka amejisimamia, utasema afadhali huyu, maana amepitia mengi. Alikuwa anapika na mama anasema ugali ni mbichi, mama anaanza kupika upya. Afadhali huyu unapika anakula. Baba mkwe alikuwa anakunywa, analewa, akikuja anamtusi, anawatusi pamoja. Lakini leo hii baba mkwe anamuita mwanangu. Sasa unapoona wa kwako hakuiti mwanake, unaona ya kwamba heri yule akwambie hilo jina mwanake imetoka wapi, utasema anapoona akicheza na mtoto wake, na wewe unakuwa na hasira, unakuwa na wivu ya kwamba heri yeye, lakini akwambie yale ameyapitia miaka yote ile aliolewa bila kupata mtoto, utasema heri mimi. Hivyo basi letu ni kuvumilia challenges. Number 4, every marriage has different levels of success. Ukiona wamejenga, usifikirie ya kwamba waliamka asubuhi na kuanza kujenga. Huenda ikawa walikuwa wanaishi nyumba ya ndugu yake, na nyumba ya ndugu yake siku moja aliamua akatoka Nairobi bila kuwaarifu, akakuja akawaambia kwamba nataka muhame. Wakashindwa mahali pa kuhamia, wakaenda jikoni. Hiyo basi walitoka jikoni, mahali mtaenda muishi, si kwa ndugu yake, maana ndugu yake atatoka Mombasa hapa, ukitoka mtoni upata amefunga. Au ukimuuliza anakuambia wakati ulianza kutongoza msichana ungeanzia nyumba, nyumba ni yangu, si unifungulie nitoe vitu vyangu basi. Ufunguo umepotea, na hata nimepata mmeharibu vitu vilikuwa ndani. Sasa vile mlipata ndani na vyenu vimefanya nini? Mmelipana, na hakuna la kufanya. Na mwanaume mbaya ni yule wa kuambia bibi yake ya kwamba sasa kimeumana, nenda kwenu nijenge, alafu nitakuita. Basi akienda kwao ukijenga, ukimuita utapata ameenda kwingine mahali nyumba ilikuwa imejengwa tayari. Hivyo basi tujue ya kwamba every marriage has different levels of success. We can never be equal. Some will be far front and others far behind. To avoid marriage stress, be patient, work hard. Yaani, ili usiwe na stress ya kwamba hii ndoa ni ngumu, wewe subiri, nafanya bidii. Hapa sasa kuna self reliance. Kuna baadhi ya vijana wanapangua kazi ya kwamba mimi sitafanya kazi fulani, sitafanya kazi fulani, mimi nitafanya kazi fulani, nitaisubiri mpaka niajiriwe. Wewe unajidanganya. Sulemani anasema ya kwamba 14 verse 23 Proverbs 14 verse 23 Proverbs ni Methali 14 verse 23, na iseme katika kila kazi mna faida, lakini maneno ya midomo huleta hasara.
Katika kila kazi kuna faida, bali maneno ya mdomo huleta hasara tu.
Ate siku zijazo ndoto zangu zinaniambia nitaendesha kaa, Ndoto zisikwambie ueneze kaa na ile hali unapangua kazi. Kazi yeyote ni kazi. Bora nini? Riziki, pesa. Weka kitu kwa meza. Lima hata choo, bora pesa. Fanya biashara. Yaani jaribu juu chini uone ya kwamba uko na kakitu kwa mfuko. Sasa yaani nilisikia huko mkilalamika ya kwamba yaani usisaidie msichana. Ikiwa ufanye hata kibarua, utasaidia msichana vipi? Kumsaidia yaani maneno bure, maneno makavu ya kwamba I love you and I remember you, I don't even eat. Na ile hali unakula mpaka unaanza kuota ya kwamba unaanguka ndani ya shimo, lakini unamdanganya ya kwamba ukuli. Unajua kitu ambacho mtu anakumbuka mpaka akuli ni kitu kibaya, si kitu kizuri. Hiyo basi mtu anapokudanganya ya kwamba napokukumbuka sikuli, napokukumbuka silali, halali, kwani anaenda wapi? Anaenda kuroga ama anaenda kuiba? Hivyo basi fanya kazi yoyote ile, pole pole, Mungu atawafanikisha na nyinyi pia mtakuwa watu. Na penda kuwa wewe mwenyewe, usipende kuiga watu, usipende kuonea watu ya kwamba nataka nikae kama fulani. Kaa kama wewe, be as an individual. Yaani mtu anaimitate mwingine, nataka niongee kama fulani, nataka nifanye kitu kama fulani, nataka nitembee kama fulani. Usitamani fulani. Kitamani wewe mwenyewe ya kwamba nataka na mimi nifanye kitu changu, ile mtu anaangalia na mimi ananiibia. Kuwa mtu wa kuibiwa wala si mtu wa kuibia wengine. Ya kwamba nataka nifanye, nataka nijenge nyumba kama ya fulani, na ile hali hauna kitu, hauna pesa. Hiyo basi katika kazi yoyote ile una pesa. Kitu watu wanataka ni pesa. Na pesa ile watu wa parliament wanapata si tofauti na ile yako utapata kutoka kibarua. Pesa ni pesa, lakini fanya bidii. Lakini baadhi ya wanaume wengi wao hawafanyi bidii, hajui wakati wa kutafuta na wakati wa kulala. Yeye unampata tu ako kwa kitanda saa ile hadi napumzika. Yaani unapumzika halafu ukule nini? Halafu unasikia akilalamika ya kwamba naishi njaa, uko wapi? Sasa akikuja afanye nini? Maana ulikuwa unalala. 20 verse 4 Proverbs. 20 verse 4 Proverbs. Wasichana, usiwe msichana golikipa. Wakati mpira unachezwa, golikipa anajiandaa wakati anaona ya kwamba mpira unafanya nini? Unakuja saidi yake, ndiye anajiandaa. Na akiona mpira umerudishwa tena anasimama. Usiwe msichana wa kusubiri kwa nyumba mpaka kiberiti. Mimi siwezi kuvulia mtu nguo. Hiyo sio kazi nitafanya. Aliyenioa anajua nakula, anajua najipaka mafuta, anajua. Oh, siku moja utashangaa ya kwamba hajui. Ndio maana tukasoma ya kwamba kazi yeyote ni kazi. Unaanzia chini. Wale ambao wameendelea uwaulize, je, ulianzia wapi? Wengine watakuambia kuna zile karatasi Uhuru alikataa, ingine ya shilingi 2, ingine ya shilingi 5, ile ya green, ya hiyo shilingi 20 ilikuwa shilingi 10. Alianzia kwa hayo makaratasi 3, lakini leo hii anatembea kwa gari. Hiyo basi usitamani vitu vya juu juu na ile hali ujiweze. Unasoma na kusubiri.
Inasema mtu mwivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu.
Hataki wakati wa baridi. Yes, hautapatiwa sababu unalala. Ati nalala napumzika, sijihisi vizuri, uko na 500 unisaidie angalau wiki ijayo nikupatie.
Atakwambia na mimi pia nahitaji shilingi 200. Wewe unahitaji 500, yeye anahitaji ngapi? Inakuwa the opposite. Hivyo basi fanya kazi. Ikiwa ni msichana, fanya bidii. Ikiwa umeolewa, mwanaume ameleta unga ngano, anahitaji chapati wala si kangumu. Maana angehitaji kangumu, angefanya nini? Huko mahali alinunua unga kulikuwa na kangumu, lakini akaona wacha alete unga uje kutengeneza. Ikiwa mmefuga kuku, kuku wasikule unga ngano, ya kwamba wewe ni mzembe, yaani hauna nguvu ya kutengeneza chapati. 12 verse 7 Proverbs. 12 verse 27 Proverbs.
Inasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mwivu atalipishwa kodi.
Hiyo tu. Hiyo basi ni bidii inahitajika mahali popote ulipo. Fanya bidii. Kupitia kwa bidii yako Mungu atakubariki. Lakini ikiwa kazi yako ni kulala, ya kwamba mimi unajua mpenzi wangu ameachiliwa, ndio ameachiliwa, na hivyo ndivyo inafanya wasichana hawawezi kuuliza miaka, na unapata ameolewa na mtu ambaye amemshinda miaka 20 sababu ako na pesa. Yeye anaangalia pesa, anaangalia gari. Kumbuka ya kwamba mimi sikuita wazazi hapa. Kumbuka ya kwamba as days goes by, kuna wakati adjuster iwezi kuadjust. Kuna wakati wheelbarrow hata ikiwekwa kwa quality iwezi fanya kazi. You round off to the nearest 10. Hiyo basi sasa ni juu yako. Maana mkipata mtoto utapata ile miaka ya yule ambaye angepata watoto imeisha. Sasa watoto ni juu yako. Yaani ukimwambia kwamba driver iko na uzuri wake na nini? Driver haiwezi kuruhusu gari iwe na self starter. Inaharibu self starter mpaka hiyo gari isukumwe ndio ifanye nini? Iweze kuwaka. You round off to the nearest 10. Hivyo basi kama vijana tufanye bidii, tusiwe vijana wa kulala. Sana sana wasichana. Yaani unapata msichana mkubwa lakini hajui kulima. Yaani ukimpatia chembe anainua chembe kama H yani.
Nilimkaa hapa.
Mpaka mwanaume anashangaa sasa, na huyu anafaa kuwa mwanamke kweli? Hii ni kitu gani? Unapata msichana mkubwa hajui kuunda chapati. Akiambiwa kwamba unda chapati, anaunda chapati nzito kama sikio ya elephant. Kama unasema tukuleni, kujeni tukule. Au unawalazimisha. Tukule zikiwa moto, maana unajua zikipoa itaumana. Msichana mkubwa anapika ugali, anaweka kwa hot pot. Hata ukiingiza kidole mpaka kifike chini, hakuna hata joto. Anawakasa, kujeni tukule, kujeni humo, kujeni humo. Na unasikia let us pray. Let us pray, na anaomba Kiingereza. Lakini ugali anaoombea Kiingereza ni mbichi. Na ajali, fanya bidii, hakikisha ya kwamba unajua kila kazi ya nyumba. La sivyo, mjakazi atachukua nafasi yako. Hawa vijana mnapowaona hivi, hawa leo hii hawakuli mchele, wanakula ugali, na sio ugali mbichi, na sio zile mboga mtu anakata kitunguu, anakata nyanya, anaweka mafuta, ikiwa ni managu Yaani wakati kitunguu na mafuta na nyanya vimechanganya, yaani analeta mboga na sufuria na maji vikiwa pamoja. Sasa badala usikie toko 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 toko, unasikia yaani mtu akionja anashangaa hizi mboga zimekosa nini? Maana nikiangalia naona nyanya, naona kitunguu, naona mafuta, nasikia chumvi. Sasa zimekosa nini? Ni kwa sababu alimwaga na nini? Alafu unasema pepu, kujeni ndani tukule. Pepu anashangaa sasa, hii ndio ulikuwa unaniitia kila wakati, hii sasa hii kitu gani? Alafu baadaye unasikia akisema kwamba Pepu, unajua mimi niliumia mgongo wakati nilikuwa training. Unajua nina strain kupendi. Sasa kilioko wacha tulete maid. Maid anapokuja anakuja maid yule anajua kupika hata nyama. Na anakuja top layer. Sababu wewe unaendelea kukonda kama sindano na maid anaendelea kuchenga. Na maid, unajua maid principles zao hawavai kanzu refu. Hawezi kuvaa mavazi marefu. Anavaa fupi ili anapotembea kwa nyumba kupanga mume wako, na mume wako anaangalia kutoka nyuma. Niliwaambia kinachoharibu hawa wanaume ni macho. Na ndio maana Ayubu anasema kwamba atafanya jambo moja. 31 verse 1. 31 verse 1 Ayubu. Umezimika? Ndio mnajua shida yako. Yes. 31 verse 1 Ayubu. Ayubu.
Inasema, nilifanya agano na macho yangu,
Yaani Ayubu yeye alifanya agano na macho yake.
basi nawezaje kumwangalia msichana?
Hiyo tu. Alifanya agano. Wa siku hizi hawafanyi agano na macho yao hata kwa mamaidis. Wasichana wawili ama watatu wamenipigia simu wakiniambia kwamba niliacha mume wangu nikamwacha na watoto nikamwacha na maid nikaenda Saudia, kurudi mtoto akaniambia ya kwamba auntie, auntie, you run out to the nearest thing. Na wakati namuuliza huyu sasa ananiambia jua ya kwamba kuanzia leo mko wawili. Rahisi hivyo. Rahisi hivyo. Maisha yasikushinde mpaka utamani ya kwamba nataka kwenda Saudia. Ikiwa wewe ni mzembe, huwezi kufanya kazi Saudia. Utaenda huko kumangamanga hata uuliwe badala ya kuwa hai. Maana huko hakuna kulala, hakuna kusimama. Na hapa unasimama simama kila wakati, hauna kazi ya kufanya. Nilichoka kukaa kwa nyumba, nikaona wacha tukae hapa. Yaani unachoka kukaa kwa nyumba yako, lakini inakuwa rahisi kukaa kwa nyumba ya mtu the whole day. Ya kwamba mimi ukinitaka unanikuta kwa nyumba ya Mama Kevu. Nyumba ya Mama Kevu, huo ndio nakaa huko, nakuwa natazama runinga. Nilikuwa natazama runinga, sasa ndio nimemaliza the whole day without even lunch. Ni kwa sababu gani haukukuwa na kitu cha kupika? Ni kwa sababu gani haukujituma? Nasubiri kwa nyumba. Na mzee alienda huko kwa githeri, kawekewa githeri ya shilingi 30, akakwambia Pepe, nisubiri nakuja, nimepata customer. Anaenda tena anapata customer nyingine, na wewe unamsubiri. Ukianza kugombana anakuambia unajua, ungekuwa na wewe unafanya jambo fulani, mambo kama ya lunch, hatungegombania hiyo. Na hivyo ndivyo maisha yalivyo. Mungu atusaidie, awasaidie kama vijana. Kitu kinaitwa self reliance iwe yani kwa ubongo wenu ya kwamba nafaa kujituma, sio kutegemea. Maana wahenga walinena, mtegemea nundu haji kufanya nini? Haji kunona. Tuwe watu ambao tunajua tumetoka wapi, tumefika wapi na tunaenda wapi. Kesho Kesho tutaanzia namba 5. Naamini ya kwamba leo tumesoma 4, kesho tutaanzia namba 5 hadi namba 10. Kufikia hapo, yani nimeacha muda wa maswali kufikia hapo. Tangu jana huko nje wakati pastor aliwafundisha hapa na leo, nani ako na swali ama kitu cha kuongezea kabla tufanye ombi? Kitu cha kuongezea ama swali? Nimetenga dakika kama 25 hivi ya maswali. Ama nyinyi ni wasikilizaji? Unajua mtu akiweka radio ikianza kuongea yeye anafanya nini? Wewe mlikuwa mnasikiliza taarifa. Kama iko namna gani? Nani ako na swali? Yes. Na wakati mtu anauliza swali, usije ukalichukua ya kwamba hilo swali ni lake, ikana kwamba yeye ndiye ako na hiyo shida. Mtu anaweza uliza swali kwa niaba yetu sisi sote, ama si namna hiyo? Yeah.
Hello, God is good. All the time. I have a question, sijui ni kwa mwalimu ama kwa class. Na Bwana ulianzia everyone has his or her weakness. Yeah? Now, ukishagundua mtu ako na weakness yake, unafaa kumwacha ama unafaa kumwombea?
Nani atamjibu? Umegundua ya kwamba mpenzi wako your lover to be has a weakness. Sasa unafaa kumwacha ama unafaa kumwombea? Nani atamjibu? Yeah.
Hallelujah. I think my voice is good enough for everyone to hear. Na ndugu yangu ameuliza swali nzuri sana. Ukipata kwamba your wife or your husband to be has a weakness, unafaa kumwacha ama unafaa kumwombea? Very simple. Kwa nini nasema it's very simple? Kila mtu ako na weakness yake, vile amesema. Yeye mwenyewe ako na weakness. Akipatana kwamba yule mwingine pia ako na weakness, aumwache. Just go down to your knees, pray to God na atajibu maombi yako. Tuko pamoja?
Hivyo amesema ya kwamba unafaa kumwombea wala si kumwacha. Nani ako na jibu lingine? Yaani umegundua ya kwamba msichana unataka kumuoa ako na weakness ya kutunza pesa. Ukimpatia shilingi 200 within a fraction of a second hana hata shilingi moja. Sasa utamwacha ama utafanya nini? Maana umegundua hiyo weakness yake. Nataka nirahisishe ili kila mtu aweze kupata, ili muweze kutujibu. Utamwacha ama?
Bwana asifiwe. Sikuelewa vizuri, angetuweka example ya weakness so tujue. There are some weakness because unaweza assume a little thing you assume wakati umemuoa ikuje kukuletea shida. There are some weakness you can assume and there are some you cannot assume. Better to break a relationship than to break marriage.
Hivyo sasa pendekezo lako ni kutuweka, yaani nimeelezea kiurahisi hivi. Umegundua ya kwamba huyu msichana ukimpatia pesa shilingi 200 within a fraction of a second hana hata shilingi 5. Yaani huo ndio udhaifu wake. Unafaa ufanye nini? Vile amesema there are some other weaknesses ambazo For example, umegundua ya kwamba msichana is a double dealer. Double dealer. Double, double. Hiyo utafanya nini? Ama kijana ni double dealer. Ako na spare parts. Spare parts ya gurudumu. Utafanya nini? Utaendelea kuvumilia ya kwamba hiyo ni weakness yake sasa. Sijui kama Isaka, sijui kama nimeleta hilo swali sasa vile ulikuwa unataka. Umegundua ya kwamba ako na spare parts. Utamvumilia tu sababu umejua weakness yake ni kuwa na spare parts. Itawezekana?
Kwa sababu utamuoa mpaka aendelee kuwa na
Oh, sasa utamfanyia nini? Okay. Kuna mtu huko kwa kona? Nafasi ni yako. Microphone ndio hiyo.
Niko na swali kwa
Ni swali ama hatujamaliza na ile swali lingine, lakini wewe uliza tu. Wewe uliza tu, alafu tujibu hii kwanza. Uliza.
Sawa, vile amesema akipata kapata wanakuwa na different weakness. Akawaacha, akaacha wangapi?
Ameongeza swali juu ya lingine. Ikiwa kazi yake ni kuachaacha, kuachaacha ya kwamba weakness ziko. Sasa ataacha wangapi? Kumbuka, say it is better to break thousands and thousands of courtship than to break one marriage. Sababu umegundua huyu weakness, unajua kuna weakness mtu hawezi kuvumilia. Sasa ukipata weakness yake ni mwizi, hatari. Utaendelea kumvumilia maana hatari kwenye lango. Utafanya namna gani? Ukipata weakness yake, ana conceive miezi 3, anakudanganya ya kwamba amemiscarry na ile hali amefanya abortion. Huyo utamvumilia mpaka lini? There are some weaknesses zile ambazo mtu atavumilia, zile hata wewe unafahamu ya kwamba hii imekuwa kimakosa na hii imekuwa makusudi. Hata wale mko kwenye ndoa mtaki kujibu hilo swali, na nyinyi pia mmeshtuka. Enda.
Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa ndoa tumefundishwa. Anasema kwamba katika ndoa utakapooa au kuolewa katika harusi unaambiwa kwamba mvumiliane. That word mvumiliane inamaanisha mambo mengi, lakini katika ndoa wale vijana mimi hufundisha hapa kanisani, they know nawafundisha kwamba nawaambia katika uhusiano usimvumilie mwenzako. I always nawaambia hivyo kwa sababu yule Mungu ambaye unayemtumikia ni mwaminifu. Mungu anaweza muomba mkate akakupa mawe, na anaweza muomba samaki akakupatia nyoka. Ukimwomba Mungu, sio ati umepata mtu ndio unasema Mungu mimi niona ni fulani. Ukiomba Mungu na wewe mwenyewe ukijijua wewe mtu hauna weaknesses, lakini kama ni mtu wa weakness, kama ni mwizi, atakupatia mchawi. So wewe mwenyewe ambaye umeuliza kwamba umemwacha kwa sababu sio mwaminifu, na wewe mwenyewe sio mwaminifu.
Maana wote wanafanya kazi.
Wewe anayemwangalia mwenzako, jiangalie wewe mwenyewe kwanza, ujue kwamba mimi mwenyewe niko na weaknesses yangu ni hii na mwenzangu kuna hii. Ili mnapoingia katika ndoa sasa, mnaingia katika ndoa, mnajengana, unajua mwenzangu wenyewe ni mtu ambaye weakness yake ni hii, hali yake ni hii, mnajengana. Lakini ukiona una weaknesses na kuna weakness zingine ambao unafaa unaweza kuvumilia kidogo, lakini kama mtu labda ni mchawi, mwizi, na mambo kama ya finance mnaweza ongea, si ndio? Lakini mambo sio mwaminifu, yaani uko na boyfriend kama watatu, unaelekea wapi? So wala katika ndoa tunasema katika ndoa tunavumilia, lakini ambao katika uhusiano God has got somebody in store for you. Unapoangalia the weakness gani hii? Wanandoa wengine ambao wako hapo, mahali nimeachia 11, mahali nimeachia mambo wengine naongeza nafasi hapa. Asante.
Yes.
Bwana asifiwe. Na mimi nitakuwa brief kidogo. Tuseme your partner maybe alinherit a problem from the lineage ama watu wa nyuma, kama ugonjwa wa sickle cell anemia, sio? Hii inakuwa inheritance. Na umepata kwamba wakati ulikuwa kwa courtship na msichana ambao ulikuwa unatarajia ama mwanaume, then upatikane kwamba kuna shida fulani, sijui kama utamwacha ama utaendelea naye, kwa sababu ukimwacha nani atamchukua? Inaonyesha kwamba yeye pia atangoja tu mwenye ako na hiyo shida ndiye aolewe. The only person who was perfect wakati wa ndoa ni Hawa peke yake. Lakini wakati dhambi iliingia, sisi wote tulifanya nini? Tuliteleza.
Hivyo basi unapendekeza hata akiwa mwizi asiache.
Nataka nifike hapo. Nataka kusema hivi, kuna shida ambayo mtu anaweza kuwa naye, lakini mkivumiliana mnaweza tafuta solution. Mwende kufanya nini? Mrekebishane. Mtu umempata kama yeye ni mwizi, unaweza mkalisha chini, mwambie madhara ya wizi ni hii na hii na hii, vumiliane, utaona kama amechange, na kama hatakuwa amechange, hiyo pata unaweza kuwa huru ya kufanya nini? Kuachana na yeye, sawa. Lakini usiache mtu kwa sababu ako na shida ya ugonjwa ama ako na shida ya kusahau.
Hivyo hivyo akiwa mchawi.
Kwa nini tunafanya courtship? Tujue hizi shida zote. Sasa unaweza kuwa umejua mapema kabla uingie kwa uhusiano na unakata. Kama hutaki hiyo mishale iende mpaka huko mwisho, unakata mapema.
Sasa umekuja jibu. Mtu anaanza kuwa mchawi akiwa mtoto. If you want to confirm, 47 verse 12 Isaiah. Akiwa mtoto mdogo. Sasa kufikia umri hii ni mchawi hatari. Alafu tena uanze kumvumilia. Nimewambia kuna baadhi ya weaknesses ambazo utavumilia, lakini kuna zingine, for example ni ugonjwa utavumilia. Kusahau, kutumia pesa vibaya, hiyo utavumilia. Lakini ikiwa ni mtu mwenye spare parts, mtu edabodira, mwizi, ugonjwa mbaya hiyo, basi Mungu atusaidie tujue yale ya kuvumilia. Mtu asije akasema kwamba nilikuwa nimekuona, nilikuwa nimesikia, nilikuwa nimejua, lakini nikaassume. Kumbe kuassume ndio madhara. Usiassume. Ukiassume utajua hujui. Sikiza 22 verse 3 Proverbs. Hiyo nataka msomaji Proverbs kwa wale ambao wanaassume. Umesikia ya kwamba amefanya abortion watoto watano na una assume asipopata watoto sasa waanze kusema ya kwamba laiti ningalijua amenipotezea muda na ulikuwa unajua. Soma.
Nasema mwenye busara huiona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
Bwana. Sana kwa kishukrani tu. Hakuna haja ya kuelezea tena. Ikiwa umeona ya kwamba hapa kimeumana, kazi yako ni kujizuia. Hakuna vile utapinga Biblia ya kwamba ndio Biblia imesema, lakini kuna yale ambayo kama mtu utatumia psychology, ukitumia psychology, psychology itakutumia baadaye.
Amen.
Nani hapo na swali lingine? Yes.
Asifiwe. Tulipokuwa pale nje nilikuwa niko na swali, lakini
Mwalimu anaangalia wanafunzi.
pale jioni tulipokuwa pale nje nilikuwa niko na swali, lakini wakati ulikuwa umeisha. So ningependa tu kuuliza saa hii.
Ni vyema kwa mtu mwenye anataka kuoa, yani uko katika hiyo process, lakini akwambie uende kwake wiki moja uspend na yeye, eti anasema labda tunachunguzana, hiyo ni vyema.
Nani atamjibu? Naomba kijana aweze kujibu hilo swali. Yaani ya kwamba mimi naomba tu, umeona tumefanya urafiki miaka mingi, naomba tu tuende wiki moja, maana practice makes what? Ndiye ameuliza, je, huu ni ungwana? Nani atamjibu? Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Unaposema kwamba Nyaundi kuna mchumba anamwambia kuja tukae wiki moja ilale wajaona, sioni kitu ya maana anataka kufanya hapa. Ukiona huyu mwanaume ameanza kuambia kuja wiki moja, red flags, shake it off. Mapema sana hiyo.
Huyo amekupatia red card.
Hiyo shake it off mapema sana. Hiyo amekuonyesha red flag, shake it off.
Okay. Tamari na Amnoni. Amnoni alikuwa anampenda Tamari, na ile hali Tamari alikuwa sister yake, akampenda mpaka ikafikia kiwango anamtaka. Sijui yule kijana alimwambia kwamba jifanye ya kwamba umekuwa mgonjwa na uitishe ya kwamba atakaye kutengenezea mkate ni Tamari tu, na Tamari akikutengenezea uhitaji huo mkate ukiwa mkononi mwa Tamari, sio kwa sahani. Na alipopatiwa mkate, kabla Tamari hajampatia mkate, akawaagiza watu wote watoke nje, wale ambao walikuja kumtazama maana ni mgonjwa. Tamari akaleta mkate aweka kwa mkono, badala ya Amnoni akule mkate.
Akakula mkate mwingine.
Na Biblia inasema wazi kwamba baada ya kitendo akamkataa kabisa, hata kuliko ule upendo alikuwa nao. If you want to confirm, 2 Samuel chapter 13 verse 1. Utasoma hiyo hadithi yote, na ndio maana ukisoma Injili Biblia inasema kwamba wakati Tamari alikuwa anatolewa nje, alikuwa amevaa kanzu refu. Hiyo basi akikwambia wiki moja atakuchukia hata kuliko kupenda kule alikuwa anakupenda awali. Wasichana tunaelewana? Hata kuoa na atafikiria ya kwamba hivyo ndivyo ulivyo. Kila mtu akikualika wewe yako ni kuenda. Wewe ni duka rahisi. Ndio maana jana nikakuuliza, je, wewe ni vyombo ya kabati ama ni ile watoto wanatembea nayo? Na haja kwa njia anaenda. Mbwa akikuja akipata naye pia anasindikiza. Hiyo basi usikubali kwenda. Ukienda atakuchukia. Soma hiyo hadithi yote. Sana sana wasichana, soma hiyo hadithi itawasaidia. Basi.
Bwana asifiwe. Ni nani akienda fridge kununua soda anapata ile imefunguliwa iko nusu atanunua? Kuna mtu akienda kwa fridge kununua soda akipata ile imefunguliwa na wamekunywa nusu atachukua? Ladies in the house, you are wonderfully and fearfully made. Mtu atakunywa kunywa tu ikibaki nusu hivyo, hakuna mtu atanunua hiyo soda. Sikudanganyi. From experience, kukunywa watakunywa, watafungua hiyo top na wakunywe kabisa, lakini hiyo kidogo imebaki ndani, hautapata mtu wa thamani wa kuishi na yeye. So please keep yourself safe. Ni vizuri kujiheshimu.
Ukijiheshimu, the book of Genesis 2:18, I think we read it here yesterday, ya kwamba God will always give you somebody who is comparable to you. Yaani Mungu atakufanyia mtu wa kufanana na wewe. Ukiwa mtu wa kuenda kujaribu one week, mtu atakupa mtu wa contract pia. Sio ni contract? Mtu atakupa pia mtu wa contract ambaye wakati umechomoka kidogo pia anaenda contract na shamba boy. Hiyo dakika 5 umemwachia, anatafuta ile kijana ya kusukuma maji kwa mtaa, pia anaenda anaanguka naye. God will always give you somebody ambayo tabia yake ina resemble yako. Asante mwalimu.
Yes. In the course of time, Amnon, son of David, fell in love with Tamar, the beautiful sister of Absalom, son of David. Amnon became frustrated to the point of illness on account of his sister. Hakuwa mgonjwa, lakini kwa sababu ya sister yake akawa mgonjwa, Tamar. For she was a virgin and it seemed impossible for him to do anything to her. Now Amnon had a friend named Jonadab, son of Shimeah, David's brother. Jonadab was a very shrewd man. He asked Amnon, "Why do you, the king's son, look so haggard morning after morning? Won't you tell me?" Amnon said to him, "I'm in love with Tamar, my brother Absalom's sister. Go to bed and pretend to be ill." Jonadab said, "When your father comes to see you, say to him, I could like my sister Tamar to come and give me something to eat." Something. Let her prepare the food in my sight too, so I may watch her and then eat from her hand. Yaani anamwambia ya kwamba nataka nitengenezee nikiwa natazama vile anatengeneza. Asitengenezee jikoni. Hapa hapa. Na akitengeneza ni kule kutoka kwa mkono wake. So Amnon lay down and pretended to be ill. When the king came to see him, Amnon said to him, "I could like my sister, yes, Tamar, to come and make some special bread in my sight so I may eat from her hand." Verse 7. David sent word to Tamar at the place, "Go to the house of your brother Amnon and prepare some food for him." So Tamar went to the house of her brother Amnon, who was lying down. She took some dough, kneaded it, made the bread in his sight, and baked it. Then she took the pan and served him the bread, but he refused to eat. "Send everyone out of here," Amnon said. So everyone left him. Maana ni mgonjwa, sasa lazima tumusikilize anasema nini. Amba watu wote watoke nchi ninapokula mkate kutoka kwa mkono wa Tamari. Then Amnon said to Tamar, "Bring the food here into my bedroom, so I may eat from your hand." And Tamar took the bread she had prepared and brought it to her brother Amnon in his bedroom. But when she took it to him to eat, he grappled her and said, "Come to bed with me, my sister." Ameshika mkate ama ameshika kitu kingine? "Don't, my brother," she said to him, "don't force me. Such a thing should not be done in Israel. Don't do this wicked thing. What about me? Where could I get rid of my disgrace? And what about you? You will be like one of the wicked fools in Israel. Please speak to the king. He will not keep me from being married to you." So, lazima usubiri uolewe. But he refused to listen to her, and since he was stronger than she, he raped her. Then Amnon hated her with Intense hatred. Wale ambao mnaelewa Kiingereza, wale ambao mnaelewa Kikisii, wacha nisome hiyo. Nyuma yayo Amunoni akagecha Tamari okogecha okonene na okogechwa okwo amogechete gokaba okonene kobua obwanchani boria amwanchete ritang'ani. Amunoni akamotebia imokorwa. Sasa naomba nisome Kiingereza. Nasoma Kiingereza sasa. Then Amnon hated her with intense hatred. In fact, he hated her more than he had loved her. Amnon said to her, "Get up and get out." Nimejibu swali lako ama sijajibu? Maana Biblia inasema ya kwamba mahali imesimamia na wewe fanya nini? Simama. Amesema nimejibu. Nani ako na swali lingine? Yes.
Madam, nilikuwa namuongezea huyu dada hivi. Hata wale ambao hata ukifuatilia na nyinyi mwende mfanye research yenu kidogo. Hivi hapa uko na boyfriend na uko na ama uko na girlfriend. Na uko na tendency kwamba labda uko na kwako, uko na tendency na kutoka na spend kwako, mnalala na yeye. Chances za kuoana ni zero. Hawaoani hawa.
Tamaa inaisha.
So if you have a boyfriend ambaye bado hamjaoana, unaenda kwake unalala, unaamka asubuhi, unapika kwa hiyo nyumba, unamfulia nguo na bado hamjaoana, but huyo hawezi kukuoa. Reality. Huyo anakutumia na atakuacha. Asante sana.
Kuna mtu aliyeinua mkono hapa? Yes. Kuna huyo?
God is good and all the time. I have two questions.
Naomba tutulie, naomba tutulie. Ikiwa kimekuuma, omba msamaha kwa Mungu na Mungu atakusamehe. Si namna hiyo? Naomba tutulie maana ako na swali.
I have two questions. In psychological life of a relationship, we see the principle of frank and openness. So, as a couple, are we supposed to be frank and open to a person whom you are dating before marriage, or else? What are we supposed to do? Question number two. In that case, who are the right people to consult? Is it a relationship mentor or the relatives from the village? Who are the right people to consult in that journey? Thank you.
Bwana asifiwe. Anauliza maswali ya wale ambao wameoana na sisi tunataka kudate na kwenda courtship, eh? We talked about choice, si ndio? And then another thing we will look at is time frame ya kudate na kucourt. Tuko pamoja? We don't just get into relationship and tomorrow we marry. No. So there is an aspect of being frank in the process of courtship. Tuko pamoja? And you date for a certain time, you court for a certain time so that you understand each other vizuri. So I think that one we shall address it tomorrow. Sawa sawa? Yes, the other one was who to consult. Mnafikiriaje? I need a hand here. A lady? A lady from here? Hii mambo ya relationship nafaa consult nani? Mkono tu, mkono tu. Wenzako wameongea na mkono juu. Anybody? Yes, please.
Habari zenu. This is very, very, very unique. Eh? Ka we are with this guy, anadate msichana tofauti, mimi pia anadate msichana tofauti. How comes do you expect me niende ni consult ati hii kitu inafanya nini? Na anadate Anyango, mimi nadate Atieno. Kila mtu ako unique. You do your dating your own way. Vile unajua. Thank you.
Thank you. Yes. Okay, let's give him time.
Kama na date dem fulani na huyo pia na date dem fulani, ama na date dem, hakuna mwenye nafaa kwenda ku consult, right? Juu nikienda kwa Otieno, acha nisitumie Otieno, acha nitumie Kamau tena. Nikienda kwa Kamau, sikiza, nikienda kwa Kamau nimwambie demu yangu ananisumbua hivi na hivi na kule. My friend, my friend, Kamau atakufanyia ile kitu.
Umemfungulia njia. Ile kitu unachokifahamu.
Nashukuru sana. Wacha nichukue huu mkono alafu tufunge kwa sababu ni saa 2.
Na mimi naweza changia kwa kusema, thank you. Naweza sema kwamba if you're a Christian, then you need to seek advice from a spiritual person, yes. There's somebody you trust. Like for an instance, a church elder who to you, you've been throughout of your conscience, you've been convinced that this is the right person. But you need also to consult your parents. Yes. If they are spiritual, if you have spiritual parents, then you can consult from them. If they are not maybe so spiritual, if they are not of the same faith, then you can consult a spiritual leader in the church whom you trust with your private issues, yes, because sometimes wengine wanalipuka sana.
Ikiwa umeanza relationship, ikiwa kuna mtu wa kwanza unafaa kuconsole ni mzazi. Maana huenda ikawa nyinyi nyote mmetoka ukoo moja, lakini mmekutana hapa Mombasa. Sasa usipouliza utakuta watoto wawili na ilhali nyinyi ni wa kijiji kimoja. Ameniambia kwao ni mahali fulani. Sasa mtu akiolewa na mtu wa mahali fulani, hiyo ni sawa before you start. La sivyo mtaenda kwa introduction na mama aseme hapana, unajua wewe mama yako ni auntie yangu. Tunaelewana? Na uliza mtu wa experience vile amesema. Sasa nilipokuwa kijana, haya yote nimewaelezea, nilikuwa nayapata wapi? Wazungu wanasema experience is yes, yule ambaye ana experience. Pia yule alisema ya kwamba ukiambia mwingine ya kwamba huyu ananisumbua, ni ukweli atakufanyia kila kitu. Ni ukweli. Maana utamuelezea vile anakufanyia, kisha baadaye anafanya comparison na wa kwake. Anaona ya kwamba huyu wa kwangu ni mbaya, acha nirudie huyu. Nilikuwa na wakati niwaelezea vile mmoja alifanya.
Thank you. Thank you so much. Guys, what I want to say ni kwamba at what stage are you consulting? At what stage are you bringing in a third party? Tuko pamoja? Very important. Kuna vitu vingine mnafanyanga vinakaa ni kama relationship, ni kama ni jokes. You don't take those such things to serious people. Tuko pamoja? Kuna jokes zingine tunafanyanga zenye hata hazi add value, haziangushi ratili. Kuna vitu huwezi present mbele ya watu, unanielewa? At what stage are you bringing in a serious person? As a counselor, kuna sehemu ambayo ikifika ndio unaweza leta in third party. Kuna mapambano mengine ni yenu. At advanced stages ya relationship mnaanza wenyewe. Kuna wazazi wengine wazuri, wakiulizwa wata advise vizuri, si ndio? Lakini kuna wazazi, I studied in the Rift Valley. For example, those friends of us from the other side. Kuna mzazi yako na attitude na kabila fulani, yaani sio hiyo familia, sio huyo mwanaume, but sisi hatuwaonangi na watu fulani, unanielewa? Hiyo vitu yote wewe unaangalia, yeye angalii, au kuanzia kitambo hatuwaonangi na watu fulani. You understand what I'm talking about? So be cautious, be warned, dunia imeharibika. At what stage am I bringing in a third party? At what time am I introducing my pastor into that relationship? At what stage am I bringing my church elder into that relationship? You don't begin something today, alafu wewe kesho uko na third party ndani ya relationship yako. It won't work. We said if it is not working, you shake it off. It is not a do or die thing. Tuko pamoja?
Na marriage mapema sio best. Marriage mapema sio nini? Sio best. Date somebody, umuelewe, uelewe huyo mtu vizuri, uridhike ndio usettle na yeye. Hakuna reverse gear. Marriage ni kama pikipiki. Pikipiki iko na reverse gear? E, marriage ukienda ni kwenda kwendanga, haina reverse gear. So ukithubutu uingie, wewe jua ni kwenda. Hakuna mambo ya kurudi. So guys, it is my advice that those of you who are contemplating marriage, the pen of inspiration, Sister White kwa Messages to Young Lovers anasema, those who are contemplating marriage must double their prayers. If you used to pray twice, now that umeanza kufikiria mambo ya ndoa, you need to pray how many times? 4 times. Because marriage is a battlefield. Na shetani anajua akiharibu ndoa, institution ya marriage ndio shetani anawinda. Akistrike aipige, amepiga community, amepiga two families, yenu na yao, si ndio? Ameaffect watoto wako, wakienda shule wako na bitterness, wewe ukienda soko huko na bitterness, your husband akienda kazini yako na bitterness, so the whole society is affected because one marriage is what? Is affected. Si Mungu atubariki. And we will create more time tomorrow for questions and reactions ili darasa letu liwe more lively, si ndio? Mungu awabariki. Ninaomba Elda, labda kama una jambo, because we want to pray. Maybe you have an announcement you make so that we pray together.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wenyeji tunasemaje for those who for the first time? Na show of hands, ndio wale wako hapo wageni kwa mkono. Wengi tunyo sasa hands up. Asante sana. So inamaanisha kuna wengine wamebaki hiyo kesho peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna wengine wamebaki ili tuongeze saa moja pale. Because ukiongezeka the church is full. Kwa session imebaki bado, kesho ni Tuesday, kuna Wednesday, kuna Thursday na kuna Friday. So kuna walimu kuna mengi. Maana tunaendelea kufaidika. Kama uko na swali uliza. Sawa? Kuna kitu kinakusumbua, uliza, ujibu, usiulize mwenzako. Uliza pale kwa hospitali. Uliza ujibiwe. Sawa sawa? Ya kesho mnapokuwa kwa class pale kuna class ya mchana pale kwa saa 10 mpaka saa 11 1 hour, na kuna class ya usiku hapa. Mkipromise kurudi mapema kufika hapa 6, mnaweza kuwa na 2 hours. Yaani mkienda saba mkifika hapa 6, tunaanza 6 mpaka 8. So walimu hao wako hapa mmoja kurudi kwenu ni mapema. Ama vile. So tunaomba kesho mkienda break, tunaomba 1 hour ya break between 5 and 6. By 6 mrudi, tuanze 6 mpaka saa 1. Kutoka saa 1 mpaka saa 2 itakuwa ni maswali. Itakuwa ni sawa. Wanasema mficha utafanya nini? Uliza swali leo. Labda hapa ndio wakati wako wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bring your friends. Hata boyfriend yako hapa mlete ndio usikie. Yeah? Girlfriend mlete hapa usikie mwenyewe. Kama unamwambia kitu asikii, akuje apate, si ndio? Na wakaribisha tena, thank you our pastors, au wageni wametoka far. Our pastor, Pastor Wandati come from Western Kenya, and pastor mwingine madam come from South huko upande wa Kisii. Kuna wageni wengine ambao tuko pamoja nao, Brother Javan has come all the way from Nairobi, na kuna wageni wengine tuwatumie wakiwa hapa. Mungu aweze kuwabariki. We have Muslims here. Niliongea na imamu akaniambia mtakuja Muslim brothers, ndugu zetu Waislamu, na shamba kwa naona mmoja wa mwingine. Niliongea na imamu akaniambia mnapatikana kuwa hapa. I talked Brother Nyonge, huyu mwalimu wa Catholic tuliongea naye, Madam Mugambi, they know you are here. So msiwe na wasiwasi, walimu wenu muongee pamoja nao, tuko hapo for these sessions. Mungu aweze kuwabariki. Pastor and dance, madam kwa na jambo.
Ukishindwa kuuliza mbele ya umati, unaandika. Andika, lete polepole, usiandike ni fulani, wewe andika swali. Swali lenyewe litasomwa na litajibiwa katika jina la Yesu. Wimbo nambari 43, Chorister,